Ingia Temeke hospitali kupima, ndio ikaonekana na maambukizi.
Homa ilikuwa ni malaria, homa ilikuwa ni ipi?
Homa ilikuwa asilimia kubwa malaria ndio inakuja mara kwa mara.
Mara kwa mara. Kwa mwezi ulikuwa unapata mara ngapi?
Sasa nikiwa nimetoka labda safari.
Au sababu ya mchoko labda wa safari.
Mchoko basi ile kidikisha tibu.
Na ukitoka hapa mpaka Kongo unapumzika mara ngapi njiani?
Huwa tukitoka hapa kupumzika sana labda siku mbili tatu Tunduma.
Kwa unatoka hapa moja kwa moja mpaka Tunduma.
Mpaka Tunduma.
Kwa hapo unapumzika siku mbili tatu.
Siku mbili tatu ukivuka tena pale kupumzika mpaka tena boda Kasumbalesa.
Ndio moja kwa moja. Mm. Mm.
Pale unaweza kupumzika labda, napo sio kupumzika sana, unaweza kaingia parking pale ukalala, kesho yake ukabahatika ukaambia vusha upande wa pili. Ila ni sio mbali, ni kama hapa na kwenye kituo pale.
Ukavuka. Mm.
Kwa hiyo ukishavusha unatoka pale tena unaenda napo unaweza kukaa hapo ukakaa siku mbili tatu nne
Na kutokana na harakati za boda.
za pale madokumenti makaratasi nini.
Mm.
Ukatoka pale tena ukaenda labda
Mm.
mpaka Lubumbashi kilomita kama 100 na kitu hivi.
Mm. Ndio.
Na kwenyewe unapumzika kidogo, ukatoka pale tena ukaenda labda kilomita tena labda 100 na kitu. Hapo sasa ndio sema ya kushushia sasa. Hapo nikashusha mkakaa hata wiki mbili kasubiri kupakia nini.
Mm. Mm. Dawa hasa umeitumiaje na umeitumia kwa muda gani dawa tuliokupa?
Dawa nimetumia ni mwezi mmoja, na kwa sababu nimemaliza wiki ya nyuma iliyoisha.
Uliitumiaje?
Nilikuwa asubuhi kama maelekezo yalikuwa yananiambia,
Mm.
asubuhi na anza na maji,
Mm.
kisha nakuja na kunywa ile chai,
Mm.
then nakuja nafuata ule uji,
Mm.
baadaye namalizia na ile chai nyingine.
Mm. Mm. Unakunywa kwa kiwango gani na moto upi, ikiwa katika hali ipi?
Nilikuwa na mfano ile ya chini kabisa
Mm.
ambayo ilikuwa ukiweka maji vikombe 2.5.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naweka labda kwenye gesi na
Ya chini kabisa maana yake nini? Ya chini kabisa maana yake nini?
Anasema vikombe 2.5.
Mm.
Kwa hiyo naweka katika gesi
Mm.
inachemka sana yani mpaka nabaki kikombe 1.5.
Mm.
Kisha kwa imechemka then labda nainywa saa ile nilikuwa nakunywa saa 3.
Hiyo unainywa saa ngapi? Mm. Mm.
Ile nilikuwa nanywa saa 3.
Mm.
Sababu nilikuwa naenda saa moja moja, kama
Mm.
nilikuwa naanza saa 1 ile, saa 2 na ile saa 3.
Mm. Mm. Saa 3 unarudia mara ngapi? Unainywa muda gani tena?
Na hiyo tena saa 3 jioni. Usiku yani.
Usiku. Ndio ilivyoandikwa. Sasa unashindwaje kuzungumza dawa ambayo wewe unasema umeitumia? Wakati umeanza ARV, ARV ulianzia hospitali gani?
Temeke.
Temeke. Wakati unaanza kutumia, afya yako ilikuwaje na vipimo vyako vilikuwa vinasemaje na ni vipimo vingapi uliopimwa?
Nilipima kipimo, asilimia kubwa ni kipimo kimoja kwa sababu toka nilipogundulika na maambukizi
Mm.
hospitali ya Temeke
Mm.
sikupima tena.
Mm.
Nilianzishiwa dozi.
Mm.
Nikaenda na dawa, ila walikuwa kuna muda wanakutolea damu kwa ajili ya kipimo, lakini huambiwi wewe kwamba labda kipimo chako kinasema hivi.
Mm. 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 Na hukuwahi kuuliza na nipima nini?
Sasa unaona shida inakuja moja, ukiuliza hivyo atakwambia ah, wewe unataka nini? Unataka kujua nini?
Nataka kujua afya yako ikoje.
Ndio anakuuliza wewe unataka kujua nini?
Okay, aidha kuuliza au uliuliza ukajibiwa unataka kujua nini. Siku ya kwanza kuanza kumeza ARV hadi mwaka mmoja, afya yako ilikuwaje na vipimo vilikuwaje?
Afya yangu kwanza ilikuwa yani zile dawa shida yake ni moja. Unaweza kuwa unatumia, kuna wakati unatumia lakini hali yako hairudi kuwa kama inavyotakiwa, kama nilivyo hapo saizi. Unakuta tu bado mtu ni wa kuchoka. Yaani kazi ndogo umechoka ukifanya hivi. Yaani huwezi kufanya ile ni kazi migumu migumu ambayo ulikuwa unaifanya mwanzo. Yaani inakuwa kama dawa inakuchosha. Kwanza mwanzo nilivyoanza nayo, kuna dawa fulani zilikuja, zile dawa zilikuwa unakunywa kidonge kimoja, lakini ukisha kunywa usiku unaanza kuota ndoto za ajabu sana. Nakumbuka hizo dawa walizitoaga sijui ndio wakaleta za saizi. Unaweza ukanywa dawa lakini usiku na unaona kichwa chako ni kama vile dawa inakupeleka haraka haraka. Lakini baadaye zilipobadilishwa ndio zikaletwa hizi za saizi ambazo ukinywa kichwa chako sio kama kinakupeleka haraka. Unakuwa tu mtu wa kawaida. Na pia mwili wangu haukuwa vizuri sana. Kwa sababu nasema haukuwa vizuri kwa nini? Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa nikipima hata uzito. Natumia hizo dawa lakini uzito wangu ulikuwa unaishia 50 na kitu, 56, 55, 60. Umeona, sijawahi kuvuka zaidi ya 60. Lakini sasa hivi nikienda kupima na toka nilipotumia hii dawa nina uzito wa kilo 66 point kama 5 sijui 6 hiyo.
Kuna swali moja nataka unisaidie. Wakati unatumia ARV na kilo zako hazipandi, ulijaribu kuwaza kama natakiwa nimuulize daktari anaonipa ARV kwa nini na changamoto ABC?
Changamoto wale ndugu zetu, shida yake ni moja. Unaona mgonjwa akitaka kujua hali yake, kumuuliza dokta, hali yangu iko hivi nataka niijue, atakuuliza wewe unataka ujue kwa sababu gani? Tuambie sababu unataka kujua ili tukupe maelezo ya hiyo kitu unataka kujua. Kwa hiyo wewe mgonjwa unakuwa tena huna nguvu ya kuendelea kumhoji kwamba bwana nataka kwa sababu hii hapa. Kwa anakukatisha ili usiendelee kufanya nini? Kuuliza. Kwa sababu nilishauliza kama hivyo kutoa damu. Labda mfano sinaenda kuchukua dawa leo. Nitaambiwa subiri pale chumba cha kutoa damu utoe damu. Mara ya mwisho kuchukua dawa kabla sijaanza dawa hii, nakumbuka mwezi uliopita hiyo, kama mwezi wa nyuma kabisa huo. Akaniambia hii damu kila siku mimi natoa. Na natoa damu sio kidogo, ni nyingi. Lakini je, unaweza ukanipa maelezo kwamba hii dawa mnaenda kuifanyaje? Mnapimia nini au kipimo changu cha hii dawa, hii damu kinasemaje? Akaniambia wewe hupaswi kujua hayo mambo. Hayo mambo tunaojua ni sisi. Nikamwambia sawa, lakini dawa hizi kazi yake ni kupunguza makali ya vidudu. Je, mimi nataka kufahamu kinga zangu zimefikia kiwango gani? Ili nijue kabisa kwamba kumbe nimefikia kiwango fulani. Ndio na maana yangu. Lakini yeye anakuambia wewe hupaswi kufanya nini? Kufahamu. Wewe shida yako kutoa damu, ukishatoa damu unazungusha dirisha la nyuma, unachukua dawa unaondoka. Na pia vile vile zile dawa toka nimeanza kutumia sijaona, yani Sijui kwa mwingine, lakini kwangu mimi sikuona faida yoyote kwa sababu naweza nikasema dawa hii nimeanza kutumia hapa, faida yake nimeanza, yaani ndio nimeiona. Kwa sababu unajua faida kuiona kwanza, kuwa na amani na wenzio. Faida ya kwanza hii dawa. Alafu faida nyingine ni kuwa uhuru kwamba unaona kama mimi mfano nilikuwa siwezi kwenda kulala kwa rafiki yangu hata wiki kwa sababu ya kuogopa nitatumiaje hii dawa. Umeshaona? Lakini dawa ya 49 na uwezo kwenda nao kwa rafiki yangu hata saizi. Na nikamwambia nichemshie hiyo hapo, nichemshie na hiyo hapo. Na akaniwekea nikanywa. Umeona? Kwa sababu ile ni dawa ambayo inatengeneza mwili wako kukuongezea kitu fulani, kwamba sio inatibu kitu kimoja, bali inakuongezea vitu vingine. Kwa hiyo hata yeye akiuliza ambaye na hii dawa nimechukua kwa dokta, kwa dokta fulani hivi na hivi. Ni kwa sababu hilo swali niliulizwa mimi juzi na rafiki yangu dereva mwenzangu. Tuko Kongo. Nikamwambia hii dawa nimeichukua kuna dokta mmoja yuko Magomeni. Yule bwana nakumbuka nilimpa namba yako, sijui kama alikutafuta. Yeye alikuwa na matatizo ya yani ngozi yake inababuka tu yenyewe. Yaani anaweza kukaa labda yani kuna siku moja aliamka amebabuka na vidonda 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 mwili mzima. Ndio nikampaga dawa. Nikamwambia mimi kwa sababu unajua mtu unapompa namba ya simu ya mtu kupitia dawa yake anayotengeneza yule mtu, unamwambia na faida ya ile dawa. Mimi nimuonyeshe mara dawa yangu natumia hii hapa. Faida yangu ya hii dawa inanisaidia kwa matatizo madogo madogo, kwa sababu nilikuwa nikiendesha gari nachoka nini, japokuwa sikumwambia vyote. Na nimechoka, mwili unaniuma, nikiendesha gari kidogo nimechoka, najisikia usingizi, siwezi kuendelea na safari. Lakini sasa hivi hata ukiniambia niwashe gari saa hizi hapa, nafika mpaka mwisho wa safari yangu. Sijachoka, natamani kuendelea na safari yangu. Kwa hiyo ni dawa ambayo inasaidia mwili wako, kinga ambazo zimepotea zinaimarika, zinarudi tena. Akaniambia nipe namba yake, nikawa nimempa namba. Sijui kama alikutafuta, lakini ila kiukweli kwa upande wangu siwezi nikasema sana sijui nini, ila kwa mimi binafsi imenisaidia pakubwa sana. Kwa sababu sasa hivi na uwezo kama niweza kukaa miezi karibia miwili sijui sijatumia kidonge. Inamaanisha naweza sasa hivi kwenda hata kukaa sehemu yoyote nikichanganya na mtu yoyote bila kuwa nawaza nini kidonge.
Amani uliosema kwa marafiki zako ni kwa sababu ya kumeza dawa, au amani kwa sababu ya changamoto ulizokuwa nazo, au amani wanajua hali yako ilivyo, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Amani ilikuwa amani, nazungumzia kwamba changamoto ambazo nawazipata mwanzo. Naweza nikawa nikaamka asubuhi naumwa, nikaanza kuomba labda bwana na panado bwana hapo, najisikia mwili unaniuma, huyu namwambia hiki, lakini mimi moyoni kwangu ndo nakijua
tatizo ni nini.
Tatizo ni nini. Ila ninaomba zile dawa ili nitulize yale maumivu. Kwamba nikimwambia huyu atanipa hiyo panado, huyu mwenye dawa atanipa, natuliza maumivu. Lakini kwa sasa hivi amani niliyokuwa nayo mimi, na uwezo kwenda kukaa na mtu yeyote hata kwenye gari yake, ni kama kulala humo mpaka asubuhi, nisifikirie kwenda kunywa nini kidonge. Lakini mwanzo nikikaa kwenye gari ya mtu ikishafika saa 2, hata kama mlikuwa mnapiga stori zenu mnacheka mnafurahi zimekolea, lakini akili yako inakwambia
kuna muda wa dawa.
Kuna muda wa dawa, nenda kanywe dawa yako. Unajikuta ile story ipo imenogea, mnakatisha, unaenda kunywa dawa. Sasa ukisha kunywa dawa tena mwenyewe unaanza kujifikiria ndani, hapa nimekunywa dawa, nirudi tena kule. Yaani ile mood ilikuwa yaani unajua kama unazungumzia pale tayari kisha vurugika.
Kwa hiyo inabidi acha tu nikae kwenye gari.
Okay. Tumalize kwenye matumizi ya dawa ambayo tuliokupa. Unasema imekusaidia. Kama ni tathmini imekusaidia kwa asilimia ngapi, lakini umeitumiaje? Yani nielezee kwa ufanisi namna ya kutumia, ulivyoelewa na ulivyoitumia.
Dawa mwanzo wakati tunaanza ilikuwa saa 12 naanza na maji. Ile lita moja ya maji ile. Zile ilikuwa ikifika saa 1 nachemsha ile chai na kunywa. Alafu ikishafika
Chai unachemsha kiwango gani? Unakunywa kiwango gani?
Chai nilikuwa nachemsha
Ikiwa ya moto kiwango gani? Ikiwa nifafanulie nielewe.
nilikuwa nachemsha kikombe kimoja chai. Nachukua kile kijiko, nachota kile kijiko cha flat, then naweka nachemka na kunywa. Yaani chai nakunywa kama inavyonyweka chai. Ila uji nilikuwa nachemsha sababu ilifika mahali kidogo unga na nini iliishiwa. Alafu kule ndio kule Kongo hawana mambo ya huo unga. Jaribu sana kutafuta lakini tulikosa. Nikawa natumia tu unga wa kawaida. Sababu tutafuta unga ulikuwa kosa, nikawa natumia tu unga wa kawaida na koroga uji wangu. Zeni naomba Mungu kwamba kwa sababu nimeishiwa unga wa lishe, acha nitumie. Kwa hiyo nikawa natumia ule unga, nachukua kizibo kimoja kwenye kombe chai kama hicho hapo. Chai nakoroga, inachanganyikana kabisa na kunywa. Kawa nafika ile 45 ile. Ile nilikuwa naweka kikombe kimoja na vikombe viwili na nusu vya maji. Na iacha kwenye moto inachemka mpaka inapatikana kikombe kimoja na nusu. Zeni ile pale ni kwa nakunywa haiwi ya moto sana. Inakuwa tu ya kawaida, ya vuguvugu tu ya kawaida. Kwa hiyo mimi kwenye kikombe na inywa ile. Na nilikuwa napenda sana kunywa kwa mara moja. Sio ile kama nakunywa kama chai. Nilikuwa napenda ikiwa kama vile vuguvugu kidogo nikiweka mdomoni na kunywa, nikitulia kidogo tena nikuja na kunywa, na imaliza tu kwa haraka.
Na ulikuwa unainywa mara ngapi kwa siku?
Kwa siku nilikuwa nakunywa mara mbili.
Na pale imeandikwa mara ngapi?
Pale sasa kichwa kuja kunichanganya. Ile saa 12 alasiri.
Alasiri ni saa 9, sio saa 12.
Saa 9 alasiri mchana. Pale kusema kweli pale. Pale ndipo nilichanganya pale. Hiyo kusema saa 9 mchana nilikuwa nakunywa, haitakiwi niwe muongo.
Sasa ulichoharibu wewe, unasema kwa mujibu wa kauli yako umepata mafanikio mazuri ya afya na nini, lakini umejikwamisha. So kipimo kinaonesha wiki, lakini ulitakiwa uoneshe negative. Sasa 4A5, na kazi ya 4A5 ni kuondoa ule mzigo au vile virusi kwenye damu au ile kopi kwenye damu. Na ndio maana tumesema ili ifanye kazi lazima unywe ya moto.
Ndio.
4A9 kazi yake ni kuimarisha mwili na kuzifanya zile kinga zirudi katika sistimu yake na kurejesha mwili wake. Sasa ili upate neno negative lazima unywe 4A5 ya moto. Saa 3, saa 9 alasiri, saa 3 usiku. Sasa kama ukunywa hivi umejikwamisha mwenyewe. Kwa ushauri wangu uripiti upya au uanze upya, utumie hivyo. Huo mstari utafutika kwa sababu uko wiki hapo tena. Kwa hiyo
Huu unaonekana kidogo.
Sasa hapo kupata nafasi ya kutulia ni vizuri Unasoma kitu ukiona ukifahamu vizuri, usikitumie mpaka umuulize yule aliyokupa ili usije ukakosea.
Sasa dokta, mimi niko na changamoto moja. Mimi nataka unisaidie kivyovyote utakokuwa umeweza kunisaidia, lakini mimi changamoto yangu moja na msaada wangu ni wewe jinsi ya kunisaidia. Umeona hapa kuna mwanamke ambaye nitakuwa niishi naye. Lakini kiukweli anang'ang'ania sana tukapime. Na
Nimesha kuelewa. Ukifuata utaratibu wa dawa, unajua kuondoa neno positive kwa negative sio ugonjwa. Sawa, sio ugonjwa. Kuondoa, yani kwa mujibu wa sayansi ya wenzetu, unaondoa kumbukumbu au alama iliyofanya wewe uonekane una kitu fulani.
Ndio.
Sawa, kuiondoa unaweza ukaiondoa kwa chemical, unaweza kuondoa kwa kitu chochote.
Ndio.
Hata sisi tunaiondoa hapa kwa chai mara moja tu. Lakini kwanza uhakikishe dozi umeitumia sawa sawa, kwa sababu ukishaondoa hii viral ya kwanza, viral load ikishasema virus ya damu hawaonekani, ndio unaweza ukaiondoa neno positive, ukaondoa mstari wa kwanza kwa njia yote ile. Lakini sasa damu lazima iwe salama. Kuondoa tu hivi ni si sawa. Sawa sawa unamficha mtu, bwana mimi ni msafi, wakati wewe mwenyewe unajua nafsi yako sio nzuri na haiwi sawa. Ni lazima kwanza uhakikishe afya imeimarika, virus hawamo kwenye damu, huu mstari haupo kwenye damu. Sasa wewe ulichokikosea kitu cha kuondolea mstari hakukutumia ipasavyo. Unaona? Kwa hiyo tutakuwa hatuja kutendea haki. Tukikufariji tu tukupe chai sasa hivi kupate negative kweli, lakini hatujawa na uhakika kabisa kwa sababu kiwango cha dozi hakijawa.
Mimi dozi, kuendelea na dozi sio shida. Mimi dozi nitaendelea nayo, na kwa sababu unajua
We katumie ufate utaratibu, tucheki virusi hakuna. Sasa kama kuna changamoto mimi nitaiondoa tu, sio ndo fani yangu, wala sihangaiki kufikiria kuondoa hiyo nini positive.
Sasa unajua kwa nini daktari nilikuwa nasema hivyo? Nini kinachonichanganya kichwa? Huyo mtu ambao
Huyo mtu kama anakupenda au kama unataka kuwa na future, hivi kumwambia kusubiri mwezi mmoja na wiki mbili kuna ugomvi gani? Ina maana tatizo likitokea kwenye ndoa mtu usubiriana?
Yaani shida ni mimi nishamwa juzi hapa kanitumia message. Ili safari kama
Hapana, wewe ni mwanaume, lazima uwe na ukomavu, na unajua lazima ujilinde na umlinde mwenzako. Sasa siwezi nikakufariji nikapita kitu kinyume, na sioni kama kuna mantiki yote, kuna sababu ya maana yote, kwa sababu tuachane na ugonjwa, uwe salama katika safari ya maisha yako. Yaani uhame kabisa kimawazo, bwana mimi kama historia, kama mwenyewe kujisemea, kama niliwahi kuugua au hadithi ya watoto, kitu kama hicho. Ukivuka uvuke. Tumejaribu kuwaondoa watu wengi, kwenye watu ni watu wanne ambao hatujamaliza, lakini imekuwa chini zaidi ya hiyo. Kijana mmoja Uingereza, kijana mmoja, binti mmoja yuko Mbeya, na kuna binti hapa naona nilimwambia aje leo anywe chai. Lakini kazi kubwa tunafika huku ni kwa sababu ya umakini. Kijana mmoja wa Tanga. Hawa. Lakini hii ripoti haiwezi ikawa na msaada kwa sababu tunatakiwa tuangalie ini, tuangalie figo, tuangalie wingi wa damu, tuangalie sukari, tuangalie kila kitu. Sasa hii system ni kuwasaidia watu ambao hawana uwezo wa vipimo, lakini siwezi mimi nikaizungumza. Kwa sababu ukizungumza lazima utoe ushahidi wa hivi vitu vyote ambavyo vinamhusu mwanadamu. Kwa hiyo kutengenezea, kuondolea negative, tunaweza tukaiondoa, lakini je, Ufuatiliaji wa miezi miwili mitatu hatujaufanya, kwa sababu unapoongea na wewe na unapoongea na mtu mwingine ni tofauti tofauti, manake kuna watu wamebobea kwenye damu na lazima uwaeleze, ufafanue jinsi shule yao inavyotaka na ufafanue wewe ulichokifanya ni nini. Sasa wenzangu wengi hawa ambao tunashughulika nao uwezo wao wa kupima hawana, sio rafiki, kipato sio rafiki.
Sababu mfano umeona kama huyu alionipima kule, simuona mstari wangu muonyesha kidogo, lakini kipimo chake yani kimeonyesha mstari ambao upo yani ni mkubwa, ni kwamba
Sasa vipimo kwa mfano sasa hivi nilikuwa najua vipimo 16, sasa hivi imeongezeka viko vipimo 18 aina ya vipimo. Sasa ni lazima ueleze kwa nini hichi kiko hivi. Utakuwa umepima kwenye online na utakuwa umepima labda kwenye Gold ambayo zile tarehe zake ziko tofauti, lakini hiyo hiyo damu yako lazima uiweke kwenye vipimo vingine uweze kupata picha na huku inasemaje. Kwanza wewe kwenye kipimo, hiyo vipimo ni shilingi 3,000 4,000 ambayo, lakini watu wanavipima. Hata leo nimetumiwa asubuhi na mtu kipimo hicho. Kwa changamoto ni kipato.
Yani hapa huyu mtu ananichanganya. Shida huyu mtu sio kama yupo, yani yuko mbali ndio, lakini sasa
Mimi sijaona tatizo. Mimi ninachokiona ni ile presha yako na presha yake. Swali langu moja, kama imetokea tatizo na safari ya ndoa, mnaweza mkavumiliana kweli kama staili ndio hiyo? Kwa sababu ndoa sio mwalimu mzuri wa ndoa, lakini ndoa kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi kwenye ndoa, kuna kuvumiliana, kuna nini. Sasa kama hamwezi kuvumiliana,
Mwenyewe nilimwambia juzi hapa, nikamwambia mimi safari nikija
Anaishi nchi gani?
Yuko Mbeya. Sababu na mimi Mbeya sio mkaji. Yaani Mbeya nimwambia tu mimi nitafika hapo, wewe mimi kama vipimo nitakuja navyo, tutapima wote hapo nyumbani, sababu wewe ni mtaalamu wa kupima. Tutapima hapo nyumbani, mimi nitaendelea na safari yangu, kwa sababu bado yuko kwao na huwa hapendi. Yaani sio mtu ambao anapenda kujichanganya changanya.
Sijaelewa mantiki yake. Yaani mantiki ni nini hasa? Kwa sababu wewe unatafuta ufumbuzi wa afya yako. Prosesi za kufikia lengo hujazikamilisha. Vipi unataka nini? Unataka, sijakuelewa. Unachotaka njia, upande wa pili nimekuelewa, unataka njia mkato ili kulikamilisha ili jambo lako kwa haraka, ndio nilichokufahamu.
Ndio.
Sasa kwa historia yako, kwa jinsi nilivyokusikiliza, unasema ulikuwa unatumia ARV.
Ndio.
Na umetumia takriban miaka 4 kama nimekufuatilia vizuri, lakini afya yako haikuwa rafiki.
Ndio.
Sawa, hilo moja nimelisikia. Lakini kuna vipimo, Wamarekani wametusaidia sana. Kuna vipimo wanasema kabisa utengeneza vipimo. Ukitumia ARV, ukipima kwenye kipimo hicho, mstari unakuwa positive, unakoza kabisa mwekundu, unakuwa positive. Sawa. Sasa ni kazi yako, si ningependa utaje hivyo vipimo, kufanya uchunguzi, ni kipimo gani kiko sahihi, ni kipimo gani hakiko sahihi. Sasa lazima tuiflashi hii damu yako vizuri, na tuwezi kuiflashi wakati hata dozi haijakwenda sawa. Unaona? Ungekuwa umeenda sawa, na wasaidia watu wengi sana hapa. Mtu kaja na pressure mchumba, nikiona viral load hamna, ni masumu tu ya hayo madawa na flash, siku moja tu inakuwa negative, anaenda nao. Lakini sasa wewe dozi ulitumia katika utaratibu wake.
Yaani unaona nimetoka huko dokta, sio siri, niongee ukweli. Yaani nimetoka huko nikasema, nikaona na dokta, hata kama itawezekana kufanya lolote, kama itabidi nichukue tena dawa nyingine, basi itabidi nichukue dawa nyingine. Kwa sababu gani?
Sio ikibidi, maana hujatumia process au soma hizo karatasi zote zimeandikwa hivyo, hujafuata hivyo. Kwa wewe ni Mi nimesha kuelewa vizuri kinachokupa pressure. Hata watu wengi wananifuata baada ya kutoa chai chenye imeisha, bakia dozi moja si moja ambayo hata si watu nakunywa, lakini ni kuanza upya tu. Ushauri wangu ni huo, mwambie bibi akuvumilie ili utumie dawa na strip moja make. Sidhani kama mtu anaweza kaenda Kongo akarudi kwa mwezi mmoja, sidhani hata kama sija, kwa sababu mimi na marafiki wengi waendesha magari, anaweza kachukua mwezi mmoja miwili, yani kwenda na kurudi, kutokana na prosesi za safari na upakuaji na taratibu za DRC.
Eh, kweli. Si kama tulivyoenda si toka mwezi wa 11.
Ya huu leo mwezi unakwenda wa pili sasa, 11, wa pili, wa 12, wa kwanza, leo tarehe 18 nafikiri. Sasa kama tarehe 18.
Ah, mtu.